Crown Media ni washindani wa kibiashara wa Diamond Platnumz kupitia media yake Wasafi Media. Hilo linafahamika kutokana na namna ambavyo wamiliki wa vituo hivi kuwa na ushindani wa kimuziki kwa muda mrefu sana, kwa maana Diamond Platnumz sambamba na Alikiba, na watu wengi wamekuwa wakitamani kuona bifu hizi zinaisha, lakini kibiashara imekuwa ikiwasogeza sehemu kubwa zaidi kiasi cha kumotivatiana kufanya vitu vilivyokuwa positive. Kwa mfano, Diamond wakati anawekeza pesa nyingi kwenye video za nje, Alikiba alivyokuja na Mwana pia ilibidi awekeze na akawekeza kwelikweli. Diamond ambapo amekuja na media imekuwa ni chachu kwa Alikiba naye kuwa na media yake, na hii imevunja ile monopoly system, kuwa na media moja yenye nguvu ambayo imekuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu kuhusika kuua vipaji vya watu, kuwapa stress za maisha na kadhalika, kwa kuwanyima shows. So kuwa na media nyingi ambazo zitakuwa na ukubwa zitaweza kuchagiza kwa kiasi kikubwa wasanii kuwa na mwendelezo wa kiuchumi, kwa maana soko huria. Kama ukibaniwa media fulani, licha ukubwa wake, una uwezo wa kwenda media nyingine na ukubwa wake ukakuweka pale pale ambapo unatakiwa kuwa siku zote. So ni kitu kizuri kwa game ya Bongo Flava na kadhalika, na msininukuu vibaya kwa sababu ndo uhalisia wenyewe. Sasa hatimaye Diamond Platnumz amekuwa akipata maswali mbalimbali kuhusiana na endapo atakuwa tayari kwenda kufanya mahojiano kwenye kituo hicho cha habari ama cha media cha Crown Media, na ni shabiki mmoja aliweza kumuuliza kuhusiana na hilo, na Diamond Platnumz bila yana alimjibu fresh kupitia kwenye comment pale Instagram kwamba fresh yeye hana noma. Kumbuka Alikiba kwa muda mrefu alikuwa akihitajika pengine kufanya interview kwenye Wasafi Media. Lil Ommy aliwahi kumwambia hivyo wakati anazindua albamu yake ya Utu, ya King, kitu kama hicho, ile albamu ya King ile ambayo ndani yake kuna wimbo wa Utu, imenitoka kidogo hivi, lakini Lil Ommy aliweza kumwambia kama bana, tunakuhitaji pale ili wakafanya interview, lakini hakuwahi kutokea. Lakini Diamond ameona hamna noma, yuko tayari kutokea. Maoni yako na kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii, napenda sana sana kunisikiza pia.